Lengo la kukutana ni kutaarifu vyombo vya habari ili muweze kutusaidia kuwafikishia wananchi kuhusu habari kwamba kuna juisi aina ya CERES inayotokana na tunda aina ya apple au tufaa, kwamba lipo tangazo ambalo limetolewa kimsingi na mzalishaji mwenyewe. Yaani wazalishaji katika viwanda wanayo mifumo ya udhibiti. Sasa katika ile mifumo ya udhibiti, wazalishaji wana uwezo wa kutambua bidhaa kabla haijatoka au baada ya kutoka kama ilikuwa ina shida, na kuweza kuchukua hatua za kuirudisha isisambazwe. Kwa hiyo msingi wa taarifa ambazo zilionekana katika vyombo vya habari ni kimsingi ni hatua za mzalishaji mwenyewe kule Afrika Kusini za kutaarifu nchi wanachama wa COMESA ambao walisambaziwa, wafanyabiashara wao walinunua bidhaa kutoka kiwanda hicho, na nchi hizo ni Kenya, hizo nchi za DRC. Kwa hiyo Tanzania haipo kwenye huo ununuzi wa matoleo hayo ya juisi inayozungumziwa. Baada ya kuwa mtaalamu afisa wetu amepata zile taarifa kutoka kwenye mfumo wa InfoSan, shirika lilianza kuchukua hatua zinazostahili. Kwanza kwa kufuatilia taarifa kwamba katika mifumo yetu ya udhibiti, je, matoleo ya juisi yanayozungumziwa katika lile tangazo la COMESA yamefika Tanzania? Yale matoleo, kwa sababu tunapozungumzia juisi hizo hatumaanishi kwamba juisi zote za CERES zina shida. Tunazungumzia juisi aina ya CERES ambayo ni inatokana na tunda la apple, juisi zilizozalishwa kipindi cha mwezi Juni kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 30. Maana yake ni kwamba juisi za aina ya CERES ambazo zimezalishwa nje ya huo muda hazina tatizo. Kwa hiyo tumefuatilia kwa maana ya kwamba hizo juisi je, zimeingia Tanzania? Kwa sababu katika lile tangazo haijasemwa kwamba Tanzania ni sehemu, ni moja ya nchi ambazo mizigo imeletwa. Kwa hiyo tukafuatilia huko, lakini pia tukamtembelea kwa ajili ya kumkagua huyo muingizaji wa hizo bidhaa, kwa sababu kimsingi kuna mwingizaji mmoja tu ambaye kwa Kiingereza anaita sole distributor. Kwa hiyo kuna mwingizaji mmoja tu ambaye ndiye anaingiza hizo juisi kutoka Afrika Kusini. Kwa hiyo alitembelewa huyu, wakaguzi wakakagua nyaraka zake za uingizaji, lakini pia wakakagua stock alionayo, na ikaonekana kwamba anayo stock ya katuni takribani 2800, lakini katuni hizo pamoja na nyaraka za hiyo mizigo ilipoingia zilikuwa ni matoleo ya mwezi wa 4 na wa 5. Kwa juisi zote alizonazo na ambazo amekuwa anazisambaza ni zile ambazo zimeingia, lakini ni matoleo ya mwezi wa 4 na wa 5. Kwa mantiki hiyo hana juisi alizoingiza ambazo zinahusishwa na hilo tatizo. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo tunapenda Shirika la Viwango Tanzania, kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa Shirika la Viwango Tanzania Dr. Athumani Yusuf Ngenya, tunapenda kutaarifu umma kwamba juisi zinazozungumziwa au matoleo ya juisi aina ya CERES yanayozungumziwa kwamba yana hiyo sumu hayajaingia Tanzania.